Habari ya kwako ndugu mtazamaji wa DW24 Swahili, karibu kwenye mjumuiko wa taarifa zetu mbalimbali, ikiwa leo ni Mei 12 Ijumaa mwaka 2023. Moja kati ya taarifa ambayo tutapata nafasi ya kusikiliza leo ni Israeli yadaiwa kumuua kamanda wa kundi la Kiislamu la Jihadi linalorusha roketi. Maombi ya wahamiaji walioingia kupitia mpaka wa Marekani na Mexico kukataliwa mpaka hivi sasa. Lakini idadi ya watu waliokoseshwa makazi ndani ya nchi duniani yafikia milioni 71.1. Na upande wa Marekani, wanadiplomasia wawaambia wabunge wana matumaini lakini kwa uangalifu kuhusu kufikiwa suluhu ndani ya taifa la Sudani. Nikukaribishe kwenye mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali ambazo nimekuandalia kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Mlipuko imetanda usiku wa kuamkia leo huko ukanda wa Gaza na Israeli, wakati wanamgambo wa Palestina wakirusha zaidi ya roketi 400 pande za Israeli. Lakini makombora mengi yalikosa mwelekeo baada ya kuingiliwa na ulinzi wa makombora ya Israeli. Israeli imesema roketi zote zilikuwa ni za kuangamiza zaidi. Jeshi la Israeli linadai limepiga zaidi ya maeneo 130 usiku kucha, ikiwemo maeneo ya kurushia roketi yanayosimamiwa na makundi ya wanamgambo wa Gaza. Pia limedai kuwa wa kamanda wa kundi la Kiislamu la Jihadi anaitwa Ali Gali. Wafanyakazi wa afya katika mji wa Gaza walikimbiza hospitali watu waliojeruhiwa na mashambulizi hilo la mabomu usiku. Takribani dazani mbili za Wapalestina ikiwemo wanawake watano na watoto watano wameuawa tangu mapigano walipoanza, kwa mujibu wa maafisa wa Palestina. Na taifa la Marekani litaanza kuwakatalia maombi ya hifadhi wahamiaji ambao waliingia kupitia mpaka wa Marekani na Mexico kabla ya kuanza kuomba kwa njia ya mtandao au kuomba kwanza katika nchi waliopitia kuingia Marekani. Sheria hiyo mpya inawakilisha mabadiliko makubwa jinsi Marekani inavyoshughulika na wanaotafuta hifadhi ambao wamekuwa wakijitokeza kwa wingi mpakani mwa kutarajia wiki hii mwishoni mwa sharti yanayojulikana kama Title 42. Janga la COVID-19 lilipelekea masharti yaliyoruhusu maafisa wa mpakani kurejesha haraka watu waliofanya hivyo mara milioni 2.8 tangu mwaka 2020. Lakini baada ya masharti hayo kumalizika kwa muda wake, wahamiaji waliokamatwa wakivuka mpaka hawataruhusiwa kurejea kwa miaka 5 na wanaweza kukabiliwa na mashtaka ya jinai ikiwa watafanya hivyo. Waziri wa mambo ya ndani ya Marekani Alejandro Mayorkas amesema, wacha mimi niwe wazi kuhusu kuondolewa kwa masharti ya Title 42 haimaanishi kwamba mpaka wetu upo wazi. Alifafanua zaidi, kwa kweli ni kinyume chake matumizi yetu ya mamlaka ya utekelezaji wa wahamiaji chini ya kifungu cha 8 cha kanuni za Umoja wa Mataifa inamaanisha hatua kali zitachukuliwa kwa watu wanaovuka mpaka kinyume cha sheria, tofauti na kile cha Title 42. Mtu atakayeondolewa chini ya kifungu cha 8 anakabiliwa angalau marufuku ya miaka 5 kuingia tena Marekani na anaweza kushtakiwa kwa makosa jinai ikiwa atajaribu kuvuka tena. Lakini idadi ya watu waliokoseshwa makazi ndani ya nchi kote duniani ilifikia rekodi ya milioni 71.1 mwishoni mwa mwaka 2022 kwa mujibu wa mataifa yaliyotolewa na kituo kinachofuatilia idadi ya watu waliokoseshwa makazi. Idadi hiyo ni sawa na ongezeko la asilimia 20 kuanzia mwaka 2021. Miongoni mwa mambo yaliyochangia kukoseshwa kwa makazi ni vita nchini Ukraine, ambapo ripoti inasema kwamba ni watu milioni 17, na mafuriko makubwa yaliyotokea Pakistani yamewakosesha makazi watu milioni 8. Duniani kote, ghasia na mizozo inayohusika kusababisha watu milioni 72 kukosa makazi ndani ya nchi hadi kufikia mwishoni mwa mwaka 2022. Takribani robo tatu ya watu waliokoseshwa makazi ndani ya nchi kote ulimwenguni wanatoka katika nchi 10, miongoni mwa ni DRC, Ethiopia, Somalia, Sudani, Nigeria na Yemeni. Alexander Bilali, mkurugenzi wa kituo cha kufuatilia watu waliokoseshwa makazi, anasema kwa hiyo ripoti kwa upande mmoja inaangalia idadi ya jumla ya watu ambao hivi sasa wamekoseshwa makazi ndani ya nchi hadi kufikia mwishoni mwa mwaka jana. Hii inamaanisha Idadi iliyopo ni zaidi ya milioni 70 ya watu, lakini pia inaangalia rekodi ya idadi ya watu wanaohama ambapo imerekodiwa kwa mwaka ili kutoa maana halisi ya hali za kukoseshwa makazi. Bilaka amesema zaidi kwa kuongezea, katika kipindi cha zaidi ya miaka 5 iliyopita tumeona kwamba watu waliokoseshwa makazi kunatokana na mchanganyiko wa sababu mbalimbali, sio sababu moja tu iliyopelekea watu kuondoka. Haijawahi kuwa sababu moja tu, kwani hii watu wanahama nyumba zao. Na taarifa ya mwisho ambayo nafunga kurasa kutoka kwetu hapa DW24 Swahili, wanadiplomasia wa Marekani wamewaambia wabunge kuwa wana matumaini lakini uangalifu kwamba pande zinazopigana nchini Sudani zitakubaliana juu ya sitisho la muda la mapigano kuruhusu misaada ya kibinadamu katika mazungumzo yanayofanyika Jeddah, Saudi Arabia. Tangu katikati ya mwezi Aprili, watu 750 wameuawa katika mapigano na maelfu kukoseshwa makazi. Sauti ya milio za risasi katika mitaa miji mkuu Khartoum zimeendelea kusikika hata wakati mashauriano ya amani kati ya kamanda Mohamed Hamdan Dagalo na mkuu wa jeshi Abdel Fattah Burhan yanaonekana kuonyesha dalili nzuri katika mkutano uliofanyika Jeddah, Saudi Arabia. Victoria Nuland, waziri mdogo wa mambo ya nje wa Marekani na usalama ya kisiasa, amesema kama hatua hii itakuwa na mafanikio, ningezungumza na wapatanishi wetu hivi karibuni, ambapo wana matumaini lakini uangalifu, basi itawezeshwa kupanua mazungumzo kwa wadau wengine katika eneo, kikanda, kimataifa na kuelekea katika kupatikana kwa sitisho la kudumu la mapigano alafu kurejea kwenye utawala wa kiraia kama watu wa Sudani wakiwa wakidai kwa miaka mingi. Burhan aliongoza mapinduzi ya kijeshi mwaka 2021. Bunge alisema kuwa Marekani itashindwa kushughulikia upande hili.